Freemason ni shirika ambalo mambo yake ni siri kuu. Mimi nilifanya utafiti kwenye mitandao nikafuatilia historia yao kama inavyoonyeshwa mara kwa mara kwenye makala za history katika televisheni za magharibi, pamoja na kuongea na watu waliofuatilia kwa karibu mambo yao. Kwenye maelezo yao kwa nje, Freemasons wanajitangaza kama shirika zuri tu. Naomba niorozeshe mambo machache niliyoambiwa kuhusiana na Freemason. Freemason kama ilivyo maana yake, kwanza ilikuwa ni kundi la mafundi wa ashi, Masons au wajenzi. Kwa lugha nyingine walikuwa ni wataalamu waliobobea kwenye masuala ya ujenzi wa mahekalu na mabenki ya zama hizo zinazoitwa kwa kizungu medieval times. Wanaweza kujenga hayo maandaki kwa utaalamu mkubwa kiasi kwamba ukiingia ndani ya hayo maandaki bila ramani unaweza ukashindwa kutoka, hata ukapotelea humo humo ndani usiweze kutoka tena. Hicho ndicho kilichokuwa kiwango cha utaalamu wao Freemason. Ndiyo maana alama zao ni vifaa vya ujenzi, pima maji na vingine kadhalika. Inasemekana mji mkuu wa Marekani Washington DC ulisanifiwa na kujengwa na Freemasons, na inasemekana ni mji makini ambao umejengwa ukizingatia pembe tatu zenye nyuzi zinazowakilisha Ufreemason. Ikatokea kipindi ambapo hawa Freemason wakaasi na kuanza kujishirikisha na mambo ya nguvu za giza. Wengine wanasema walianza kuiba pesa za kanisa Katoliki, lakini ukweli halisi haukujulikana. Kutokana na sababu hizi na zinginezo ambazo ni siri kati ya kanisa Katoliki na Freemason, Freemason wakafukuzwa kutoka Ukatoliki. Ndiyo maana hakuna maelewano kati ya Freemason na Wakatoliki. Wakatoliki wakaanzisha shirika jingine badala ya hawa Freemason, Jesuits. Jesuits Father ni mapadri Katoliki wa daraja la juu sana wenye elimu ya juu zaidi ambao hufanya kazi za siri za utawala na udhibiti ndani ya kanisa Katoliki. Kuhusu imani yao Freemason, nikaelezwa kwa ufupi kuwa wanaamini Yesu na Lucifer ni mtu wa ndugu yake. Wanaamini kuwa Lucifer ndiyo mwema na mzuri, lakini wanaamini kuwa Yesu ndiyo mwenye mabaya, alimfanyia hila Lucifer aonekane mbaya. Kinachoendelea ndani yake kuhusiana na ibada zake ni siri, kwani kuna daraja ambazo muumini wa Freemason anapanda kutokana na kubobea katika imani, ikiwa ni pamoja na kutunza siri zao. Ninajua kuwa daraja ya juu kabisa ni nyuzi ya 33, yani 33 degree. Ni watu wenye nguvu mno na mambo yao ni makubwa mno na ni siri zao ni nzito mno, ndiyo maana haziko wazi. Wafuasi wa kiwango cha chini wala hawajui shirika hili linahusika na nini, maanake hata wao hawaambiwi kitu. Kwa wafuasi wa daraja la chini wanakwenda kusocialize tu, yani kwa wasiojua kitu kule kwenye lodge zao ni kama sehemu za kusocialize tu. Freemason imewekwa pamoja na makundi mengine makubwa ya siri yanayoendesha ulimwengu mzima kwa nguvu za uchumi, siasa na mambo ya utawala. Na hiyo ndiyo makala fupi ya siri za Freemason. Makala hii inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, pressure, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712 70 51 58, 0757 93 13 76 na Dr. Fadhili Emiri wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.